Mikakati sita inavyochangia upanuzi wa biashara ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Mjasiriamali anapoanzisha biashara mpya, jambo la msingi ambalo anatafakari ni kuifanya biashara yake iongezeke na kuwa kubwa. Wajasiriamali wengi wa Tanzania biashara zao haziongezeki ukubwa, miaka nenda miaka rudi. Sababu kubwa za biashara kudumaa ni kuwa wafanyabiashara hawajui mbinu au mikakati ya kutekeleza ili biashara zao ziongezeke ukubwa. Part 1 ya hii video nilieleza mikakati sita ambayo hutumika kufanikisha kuongezeka kwa ukubwa wa biashara. Mikakati yenyewe ni kama ifuatavyo. 1. Mkakati wa kupenya kwenye soko, yani market penetration. 2. Mkakati wa kuendeleza soko, yani market development. 3. Njia mbadala ya kuuza bidhaa, yani alternative channel. 4. Uanzishaji wa bidhaa nyingine, yani product expansion. 5. Kugawanya soko katika makundi mbalimbali, yani market segmentation. Na 6. Kuanzisha ushirikiano na makundi mbalimbali, yani partnerships kwa Kiingereza. Video hii inaeleza kwa kirefu mkakati wa kupenya kwenye soko la biashara, yaani market penetration. Tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mkakati wa kupenya kwenye soko, yaani market penetration. Mkakati wa kupenya kwenye soko hutumika kwa bidhaa inayofahamika au bidhaa mpya. Njia zinazotumika kupenya kwenye soko la biashara ziko nne kama ifuatavyo. Namba 1 ni kutangaza biashara yako. Kama unamiliki biashara yoyote, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara yako. Matangazo yanasaidia wateja kufahamu eneo ambalo biashara yako inapatikana na aina ya bidhaa zinazopatikana. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja kutaka kufika kwenye biashara yako. Mifano ya matangazo ni kama ifuatavyo. 1 ni website. Anzisha website ambayo utaitumia kueleza mambo yote muhimu kuhusu biashara yako. Kwenye website utaeleza eneo ambalo biashara yako inapatikana, namba za simu na email address ambazo zinatumiwa na biashara yako. Pia unatakiwa kueleza bidhaa mbalimbali zinazotolewa na biashara, muda wa kufungua na kufunga biashara yako. Jambo lingine la muhimu ni kueleza aina ya bidhaa zinazopatikana katika biashara yako. Vile vile unatakiwa kueleza dira na dhamira ya biashara yako ili wateja wafahamu mwelekeo na matarajio ya biashara yako. 2 ni kujisajili na makampuni yanayotangaza biashara. Ili biashara ifahamike zaidi kwa wateja, inashauriwa kujisajili na makampuni makubwa ya mitandaoni yanayohusika na kutangaza biashara mbalimbali. Unapojisajili na kampuni za matangazo, inakuwa rahisi kwa wateja kufahamu biashara yako. Wateja wanaokuja kwenye biashara yako watakuwa pia wanatoa mawazo yao jinsi bidhaa zako zinavyoweza kuboreshwa. 3. Matangazo kupitia mitandao ya jamii. Ulimwengu wa biashara sasa hivi hutegemea sana huduma za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn na kadhalika, ambako unaweza ukaweka picha mbalimbali za biashara na matangazo mbalimbali yanayohusu biashara yako. Na 4 ni kufanya promotion kwa wateja wapya. Fanya promotion kwa wateja wapya kwa kuwapunguzia bei za bidhaa za biashara yako kwa madhumuni ya kuwavutia wateja wapya. Namba 2 ni kufunga bidhaa kwenye vifurushi.
Ili kuvutia wateja zaidi, inapendekezwa kufunga bidhaa kwenye vifurushi ambavyo vinavutia wateja. Vifurushi visiwe vikubwa sana au vidogo sana, bali viwe vya ukubwa wa wastani. Namba tatu ni kutoa nafuu ya bei kwa baadhi ya wateja. Ili kuvutia wateja, inapendekezwa kutoa nafuu ya bei kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi kwa mpigo. Hakikisha nafuu ya bei iwe kubwa kiasi cha kuvutia wateja, lakini pia kisiwe kikubwa sana na hivyo kusababisha biashara yako kupata hasara. Namba nne ni kupunguza bei kwa baadhi ya bidhaa. Ili kuwapa changamoto wapinzani wako kibiashara na kuvutia wateja, inapendekezwa kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa. Punguzo la bei ni kwa wateja wote wanaonunua bidhaa zako. Hakikisha nafuu ya bei iwe kubwa kiasi ili kuvutia wateja, lakini pia isiwe kubwa sana na hivyo kusababisha biashara yako kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ya mikakati inayochangia upanuzi wa biashara. Kama wewe unamiliki biashara, hebu tueleze mikakati unayotumia ili kupanua biashara yako. Tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel zinazotoka kila wiki. Asante kwa kusikiliza.